Kuelekea mechi ya Kariakoo Derby, Young Africans dhidi ya Simba Sport Club huko visiwani Zanzibar, klabu ya Young Africans kupitia kwa mwekezaji wake kwa maana ya bosi Ghalib Said Mohamed GSM ametangaza bonasi ya bilioni 1 endapo tu Young Africans itamfunga Simba kwenye mchezo huo muhimu kwenye kila timu. Tunakwenda kuangazia bonasi hii inakwenda kuongeza nini ndani ya kikosi cha Young Africans, kikosi cha mwananchi. Jina langu ni Leopard John, niko hapa na Mdachi Ali Omari. Mdachi, Young Africans kupitia bosi wao tajiri GSM Ghalib Said Mohamed ameahidi kiasi cha shilingi bilioni 1 za Tanzania endapo Young Africans atamfunga Simba. Hii inaashiria nini hasa kwenye timu ya Young Africans kwa ujumla kuelekea mechi muhimu kama hii?
Kwanza inaashiria kwamba wameipa heshima kubwa mechi ambayo wanakwenda kucheza, sababu kama wameona kuna haja ya kutoa motivation juu ya kile ambacho wanakwenda kufanya siku ya tarehe 1, basi ni kwamba wameheshimu kwamba ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho wanatakiwa kukiendea kwa maandalizi yaliyo bora, kwanza kiwanjani, hilo ambalo linahusika na mwalimu Pedro Goncalves, lakini pia ukirudi nyuma huku kwa timu, moja ya vitu ambavyo huwa wanatafuta ama kuvifanya ili timu ifanye vizuri ni miongoni mwa motivation au bonus ambazo huwa zinapewa. Sasa bosi yeye kama bosi wa kikosi ameamua kutoa motivation kwa wachezaji na kuahidi zawadi ambayo ataitoa baada ya wachezaji kupata matokeo mazuri katika mchezo huu. Kwa wachezaji huwa inakuwa na faida kwa sababu wanakuwa na motivation ambayo inawapa hamasa wao kama wachezaji juu ya kile ambacho wanaendelea kukifanya, ili waende wakafanya kwa usahihi zaidi, huku wakiwa wanapambania nembo ya timu kwa maana ya kutafuta alama tatu kiwanjani, lakini pia wakati huo huo wanakwenda kupata faida ya kupata bonus ambayo wameahidiwa na bosi wa timu kwa ujumla.
Sawa. Tuangalie kwenye hili limekuja kuelekea mechi ngumu na nzito ya dabi ya Kariakoo. Pengine sasa tajiri mwenyewe kwa maana GSM ameangalia nini hasa mpaka kufika hatua kuweka kitita kikubwa kama hichi kama sehemu ya bonus kwa wachezaji?
Kitu cha kwanza ukitazama inawezekana ametazama kile ambacho amekuwa akikifanya Young Africans katika michezo ya nyuma. Wametawala sana katika michezo iliyopita na wamekuwa wakipata ushindi mbele ya mpinzani huyu. Sasa ili kuendelea kuweka ule mwendelezo ambao wamekuwa nao, inawezekana akatazama mabosi akafikiria kwa nini nisiwape zawadi ama nisiwaahidi kitu fulani kwa wachezaji wangu ili ikawe motivation kwa wachezaji ili waendelee kufanya kile ambacho wamekuwa wakikifanya katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kama bosi anahitaji matokeo, lakini wakati huo huo timu inapata matokeo kutokana na kile ambacho amekiahidi, na wachezaji huwa inawaingia sana motivation. Tunatambua kwamba ukiachana hata na kwenye uchezaji, mtu yeyote ambaye alikuwa anafanya kitu lakini pia akaja akaongezea motivation, kuna namna ambavyo kuna nguvu anaipata kuendelea kufanya kile kitu kwa ubora zaidi. Kwa wao kama wachezaji wanaenda kunufaika na hichi ambacho bosi wao kakiweka na kuendelea kuwafanya wawe katika kiwango ambacho bosi wao anahitaji, na timu endelee kupata matokeo na kuendelea kudominate kile ambacho wameendelea kukifanya katika dabi ya Kariakoo.
Sawa. Hii haiwezi kuwa sehemu ya pressure kwa benchi la ufundi, lakini pia wachezaji wa Young Africans, kwa maana kila wakiwa wanawaza watafikiria bwana bilioni 1 ile itakuwa haiondoi kwenye saikolojia kwa sehemu moja ama nyingine.
Kuna upande ambao inaweza ikaondoa kwenye mchezo ama ikawatia pressure, lakini kuna upande ambao inakwenda kwa motivate. Upande ambao inakwenda kwa motivate kwa namna gani? Wanahitaji kwenda kufanya vizuri na kuendelea kufanya kile ambacho wameendelea kukifanya katika mechi za nyuma. Sasa hii inaweza ikawapa hamasa zaidi kwamba tunahitaji kushinda mchezo huu ili tushinde na bali tufanye moja mbili tatu as a team ili tupate matokeo. Wakati tunapata matokeo na kwenda kunufaika na kile ambacho ametupa bosi. Lakini katika namna ambayo inaweza ikaleta hasa kwenye kikosi ama ni ile kama kuzidi kujiamini sana. Unajua Young Africans ndio wamekuwa wakidominate michezo sita iliyopita. Sasa ili kuweza kuendelea kufanya hicho, kuna uwezekano ambao kocha angefanya ama angezungumza wachezaji wake katika mchezo huu, nadhani hicho ambacho amekifanyia atakuwa amekifanyia kazi Pedro Goncalves kwamba ndio sisi tumekuwa ni dominant, lakini wapinzani wetu tunatakiwa kuwaheshimu. Hii ni mechi kubwa na hao ni timu kubwa katika mechi hii, na huenda kuwaheshimu wapinzani ndipo ambapo tunaweza kupata matokeo. Kwa hivyo katika upande wa kuleta pressure ni pale ambapo inawezekana timu ilikuwa inahitaji mpango kazi wake kwa kipindi cha kwanza, inawezekana tupate bao moja ama bao mbili ili tuweze kumaliza mchezo kabisa. Sasa kwa mfano ikatokea dakika 45 zimemalizika bila bao lolote kulingana na mpango wa timu ambao walikuwa wanahitaji.
Pressure inakuwepo kwa sababu tayari wanakuwa wanahitaji matokeo, wanahitaji kufanya mpango kazi wao, huku wakiwa wanahitaji kuipata hiyo zawadi ya mabonus ambayo wameahidiwa na bosi. Kwa pressure inawezekana ikawa katika engo hiyo ya upataji matokeo, na pengine inaweza kusababisha hata ule ubinafsi tunaita katika eneo lile. Eneo labda la ushambuliaji hivi kuwepo, inatokea nafasi ambayo kuna option nyingi, option ya mtu ambaye yupo nafasi kufunga ama kuipatia timu yake bao la ushindi, lakini wakati huo kuna option ya kutengeneza nafasi nzuri zaidi ambayo ikawapa mabao na ubinafsi ukatokea katika eneo, matokeo yake timu ikapoteza hata mchezo wenyewe. Kwa hiyo katika engo hiyo inawezekana pressure ikawepo, lakini katika engo nyingine hamasa inakuwepo kwa wachezaji juu ya kukumbushana kile ambacho kinakuwa kinafanyika kiwanjani na kuweza kuipa timu matokeo kwa ujumla.
Sawa, nakumbuka ilikuwa ni Novemba 5 mwaka 2023, Young Africans anamfunga Simba bao 5-1. Ile mechi kulikuwa hakuna bonus na bonus ilitolewa mara baada ya Young Africans kumfunga Yanga, kwa maana kauli ilitolewa na rais wa Yanga mara baada ya Yanga kumfunga Simba goli 5. Pengine kwa nini sasa wasio wanafanya hivyo, kwamba hizi bonus ambazo wanazizungumza wazitoe mara baada ya timu kufanya vizuri, lakini sio hivi, kwa maana inakuwa inaongeza pressure?
Kuzitoa ama kuto kuzitoa ni klabu namna ambavyo inapangilia ama mzani wenyewe anavyopangilia. Kwa sababu kama kwa wakati huu ameona kuna umuhimu ambao akitoa tamko yeye kama bosi kwamba kuna zawadi baada ya kushinda mchezo huu, kuna manufaa anayaona kwenye timu yake, yeye ndio ametazama kwa wakati huu ni sahihi. Ila kwa ukija kwenye taratibu ama kwa upande fulani kwenye ufanyaji wa kazi, inawezekana inaongezea pressure wachezaji kwa kutazama kuna mantiki ambayo ni kama angetoa zawadi baadaye, lakini tamko yeye ameona saizi akilitoa kuna namna ambavyo inaongeza kitu kwenye timu na inaweza ikanufaika timu na yeye binafsi akaweza kusherehekea yeye na timu yake juu ya kile ambacho amekiahidi kwa wachezaji baada ya kupata ushindi.
Sawa. Yote kwa yote itakwenda kufahamika kesho katika uwanja wa New Amaan Complex huko visiwani Zanzibar, ambako Young Africans anakwenda kumvaa. Mechi ya kwanza kwa ukubwa Tanzania, dabi ya kwanza kwa ukubwa Afrika Mashariki, Simba na Young Africans. Mimi sina mengi, tunakuja kusubiria mchezo wenyewe ni saa 2:15 usiku. Jina langu ni Leopard John, nikuwa hapa na Mdachi Ali Omari. Hadi wakati mwingine, kwa heri.